Tumia 2.4 billion.
Na Jaji Mkuu Martha Koome amevunja kimya chake na kukashifu matamshi ya Rais William Ruto ya hapo jana yaliyomshambulia ama iliyoshambulia idara ya mahakama. Koome akisema ikiwa matamshi ya Ruto yataruhusiwa ataleta hali ya kutoheshimu sheria na maamuzi ya koti humu nchini. Kupitia kwa ujumbe ulioungwa mkono na kinara wa upinzani Raila Odinga na chama cha mawakili nchini LSK, Koome anasikitishwa na matamshi ya viongozi wa kitaifa wanaoendelea kutoa semi kuhusu kesi zilizoko mahakamani. Emmanuel Tona mengi.
Will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity.
Saa chache tu baada ya Rais William Ruto kushambulia idara ya mahakama kwa kudai kwamba ina majaji wafisadi na hatafuata maamuzi yao, Jaji Mkuu Martha Koome amekuja kwa meno ya juu na kumrushia makombora Rais Ruto akitaja matamshi yake kuwa ya kusikitisha sana, kwani yanakiuka katiba na utaratibu wa mahakama. Kupitia kwa ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari, Koome amemwelekeza Ruto kwenye mahakama ya rufaa ikiwa hajaridhishwa na uamuzi wa mahakama ya chini. Koome aidha anasisitiza kwamba mwenendo wa Ruto ikiwa hautabadilika utatumbukiza taifa kwenye lindi la kutotii sheria. Kadhalika, ujumbe wa Koome ulioungwa mkono na muungano wa majaji nchini unasema malalamisho ya ufisadi dhidi ya majaji yanafaa kupelekwa kwenye tume ya huduma ya mahakama JSC. Matamshi ya Koome pia yameungwa mkono na upinzani, Raila Odinga akimtaka Ruto kukoma kutishia mahakama.
Having captured parliament, Ruto now wants to intimidate, subdue, and capture the judiciary. He wants the judges not to hear cases against his policies, dismiss such cases, or always rule in his favor.
Odinga akiongeza kwamba hali hiyo ya Ruto itafungua mianya ya miaka ya giza nchini.
Kenyans know we have seen days when judges got transferred, sacked, or even got poisoned for delivering rulings that did not favor the state. Ruto wants to return us to that era of terror.
Tayari LSK imepanga maandamano ya amani dhidi ya matamshi hayo ya Rais Ruto wiki ijayo.
We call upon all our members of the Law Society of Kenya, starting next week, to don purple ribbons throughout the week and join in peaceful protest countrywide.
It is imperative that as the head of state, he must comply with the Constitution where he has evidence of corruption within the judiciary. We are reminded of a saying in the African setup that before a hyena eats its children, it always accuses them of smelling like goats.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.